Nitaka nijue katika lifestyle yako wewe unapenda mwanamke mnene au mwembamba?
Ase, mimi sijawahi kufikiria muonekano wa mtu ndo nimpende. Mimi huwa nampenda mtu nikiona moyo wangu na uhitaji naye. Yaani huwa nampenda mtu nikiona moyo wangu na uhitaji naye. Yaani sio kwa kumwangalia, ila nikivutiwa naye basi ndo nampenda. Yaani nasivutiwi na mwili na nini, mimi navutiwaga na tabia tu ya mtu. Yeah.
Unavutiwa tu na tabia ya mtu.
Yaani navutiwa tu na tabia ya mtu. Kuna kipindi fulani nilikuwaga napenda wanawake micharuko micharuko. Yaani ambao hawajatulia. Nikawazaga nikasema da sijui nimtokee Zuena, huyu Zuena ambaye yupo kwenye video Nilikuwa napenda wale mapepe mapepe, unajua eh.
Huyu huyu video vixen. Ukawazaga
Nilipoona ile video ya Diamond nikaona da sasa huyu ananifaa.
Ukawazaga umtongoze yeye.
Lakini sasa hivi na feel kumpenda tu mtu bila kuangalia ana kasoro gani, kwa sababu bwana nishaye kumpendaga demu mmoja hivi kwa sababu ya uzuri wa sura yake, afu bahati mbaya akapata ajali ya baskeli, sura ikachubuka, nikajikuta nashindwa kuendelea kuwa naye. Kwa hiyo nikaona kama dhambi hivi. Sasa hivi acha nimpende tu mtu bila kuangalia kitu gani alichonacho. Mablaza zangu fulani hivi ndo wanapendaga mawowowo, mangongingo, masaa sita fulani hivi. Kuna blaza zangu mmoja mimi najua hapa alipo anaangalia interview, bro wangu mmoja.
Yeye ndo mambo yake hayo.
Bro wangu mimi, ukiangalia hata ukimkuta mke wake mwenyewe unakubali, yani unaona kweli huyu brother. Yeye anakuambia mimi sijampendea tabia, yani hata awe mlevi mke wake, hata awe anafanyaje, yani hawazi, ila kikubwa akikaa hivi akiangalia anaona thumbnail inasoma.
Bwana, huyu ndo Mgogo Classic bwana, tulikuwa na interview naye, tumekutana naye huku mitaa chocho kwa chocho huko. Sababu Macho TV inapenya kila sehemu. Bwana, nataka Mgogo Classic uwape shout out watu wawili watatu ili tuachane na washukuru maproducer wawili watatu, watu ambao kidogo unako nao, na kitu cha mwisho waambie mashabiki wako, tukuache mzee ukaendelee na mishe zako.
Okay, nisingekuwa hapa bila nguvu ya bi mkubwa, yeye ananipenda na ananiombea kila muda. Dingi alisepa alipona kama vile kodi na mvuluga. Mama akapambana toka niko mdogo mpaka sasa mkubwa. Hiyo kama ni Mgogo Classic hizi wote guys, nawapenda sana guys, nafurahi sana kwa support yenu, kwa ushirikiano wenu. Pia ninashukuru sana washikaji zangu ambao mnanisupport mpaka sasa hivi, na bro wangu mmoja anaitwa Bro Salu au sio Salubiti, ambao umesikia hata kazi zangu yeye ndo anazifanya au sio. Bro ananisupport sana kwa sababu kuna wakati fulani nilikuwa nayumba, lakini ameninyoosha, si ndio? Hadi sasa hivi watu wanaona kabisa kwamba Mgogo amebadilika hata kimziki. Pia kuna wanangu wengi, kuna wakina Big Sheshe, kuna wakina Jeje, kuna wanangu ni kibao. Kuna nikisema niwashukuru hapa, kuna wengine nitashindwa kuwataja atajisikia vibaya, ila nawashukuru sana wanangu ambao wananisupport. Nahitaji support yenu zaidi, tuendelee kuangamiza, au sio?
Umemsahau Moni lakini. Malizia tu, sema sema sema.
Nyimbo moja kwa nyimbo 10 bro. Siwezi nikamwaga mtu, siwezi nikampa mtu brand, nitakuwa na brand. Si unajua? Nitakuwa na brand afu mimi sitaki kumbrand mtu. Moni Centrozone ni Moni Centrozone, Mgogo ni Mgogo. Yaani Moni Centrozone unapomzungumzia kwangu, da. Hujui tu, usione na tabasamu ila hujui tu. There is something itakuja kutokea endapo nikija kukutana na Moni Centrozone live, na hisi utaamini kuna kitu gani ambacho kipo ndani yangu mimi na yeye.
Unataka kuniambia Moni Centrozone hajawahi kufanya kitu afu Diamond akacomment hata mara moja?
Da, wewe hiyo haiwezi tokea hiyo. Hiyo haiwezi tokea hiyo. Nani Moni Centrozone?
Moni ndio.
Wewe hapana. Hapo rafiki yangu kusema ukweli da, naweza nikavua nguo hapa mpaka Dodoma mzee.
Basi haya.
Hamna sema Moni Centrozone.
Kwa kuniambia Moni sababu ana promo tu
So Diamond unaweza kukuta hata Joti mwenyewe tu asicomment kwa kweli.
kwa Moni Centrozone.
Ase mimi sidhani, unajua nikwambie kitu. Yaani kuna reference fulani inabidi uiangalie. Yaani wewe angalia reference ya Mgogo afu angalia reference ya Moni Centrozone. Actually mimi ni msanii wa jamii, mimi ni msanii, mimi ni sauti ya jamii. Watu wanaogopa sana. Yaani watu wanaogopa sana. Unajua kitendo
Inabidi waogope sababu Diamond sio mtu mdogo, watu wanaogopa.
ni kweli, ni kweli. Unajua kitendo cha Diamond kuja kwenye akaunti yangu kucomment.
Yeah.
Unajua hajawahi kucomment kwa Young Lunya. Umeona ka comment?
Hapana.
Umeona ka comment kwa Young Killer? Umeona ka comment kwa Moni Centrozone? Hakuna, lakini kaja kwangu ka comment, na sio comment. Unajua kutofautisha comment na comment. Yule ka comment, yani kaweka, kaniwekea kuanzia taji la kifalme, kaniwekea kete namba 8, yani kwamba nimeshindikana, kaniwekea fire afu kanyoosha mikono. Sasa sijajua maana yake nini.
Amekubali.
So unajua sijajua maana yake nini. Kwa watu naona wanaogopa na nini, pia walivyoona amepost na nini. Hamna, siwezi nikazungumzia kama nimesainiwa au sijasainiwa, mimi wa pale au sio wa pale. Kikubwa nyinyi endeleeni kunisupport. Kwa ndo kitu ambacho Diamond alikiona kwangu. Na sio yeye, amenipa ufree, amenipa uhuru kwamba nyimbo zangu naweza nikapeleka sehemu yoyote zikapigwa free. Pale Wasafi nyimbo zangu zinapigwa free. Yani ni support tosha yani. Unajua hata kama hajanisign, hata asiponisign, lakini ni support Tosha, na nikifanya kitu kizuri huwa anakuja ana like, ana comment.
Muziki yani kwamba anaona kitu ambacho kipo ndani yako, maana yake amekubali Simba kwa namna moja ama nyingine.
Ya, amekubali, japo yeye mwenyewe kuna siku nadhani alituitaga pale akaniambia napenda unachokifanya lakini bado hujafikia ile kitu ambacho nakitaka ambacho nakiona kwako. Kwa hiyo kuna vitu inabidi uviongeze. Yaani usilizike, usije ukaona nimecomment ukahisi labda nimekubali sana au unajua sana ila bado nataka kuna mahali fulani ufike. Sasa sio lazima ushikwe mkono hivi, hata kauli yangu inaweza ikakusaidia. Na mimi kweli natumia kauli yake yeye, mama yangu. Kuna kauli nyingi sana ambazo zinanisababisha nikaze mpaka hapa nilipofika. Yeah.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Macho TV.
Afande Sele nimemwandikia baadhi ya ngoma ngoma kadhaa. Nadhani uliona ile clip ambayo aliongea mwenyewe kwamba yeye ni mfalme wa hip hop, lakini hajawahi kuandikiwa nyimbo na mtu hata siku hii, Lakini ameweza kukubali mimi kumwandikia yeye Rhymes, namwandikia na anakubali na ananipigia simu, natoka hapa naenda Morogoro, namwandikia midude anatoa fresh kabisa.
Hata siku moja.
Hata oda ya Mama Samia alompa atengeneze nyimbo mimi ndo nimemchorea fresh. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo different, wewe huwezi kukuta Afande Sele anamuomba Moni Centrozone anamwandikia hata siku moja. Kama mikoa mingine ukiangalia Mbeya wakina Rayvanny wakina nani, Arusha wakina nani hawa, wakina Dayo, wakina Joh Makini, wakina Whozu, unajua.
Arusha,
Lakini sisi Wagogo tunakuwa tunakaa ubinafsi fulani, yani kwamba mimi nikitoboa mimi nitoboe mimi kama mimi nikimsaidia mgogo uongo. Kwa unakuta wale ndio watia hasira, sisi tunapambana. Ukiangalia sasa hivi Moni Centrozone ni mtu ambaye kwenye level yangu ambayo nipo huenda akaa anaingia labda mara tatu, si ndio?
Ah, we.
Yeah, yani ile labda kanizidi seme kwanza kama hit hana hit, ana nyimbo za kusikilizwa lakini hit hana, si ndio? Mimi sina hit.
Moni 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 ana hit, Moni ana hit, Moni mjini hapa.
Bro, nyimbo 10 za Moni Centrozone ni nyimbo yangu moja.
Nyimbo 10?
Za Moni Centrozone ni nyimbo yangu moja ya zamani kipindi naanza sanaa.
We.
Yaani nyimbo yangu moja ya zamani ndio unaweza ukashindanisha na nyimbo 10 za Moni Centrozone.
Hauna mpango kununua views, wewe ununue mashabiki wewe?
Siwezi nikanunua mashabiki kwa sababu nikiwa sina pesa sasa nitakuwa nashindwa kuachia nyimbo sasa. Kwa sababu ile inatia stress. Leo naachia nyimbo nalipia promotion inafika milioni 1 views. Alafu nyimbo nakuta sio kali, useme watu wataifeel haiendi. Alafu kesho unaachia nyimbo kali, unakuta na views ya Siku 5 unaanza kuumia mwenyewe, kwa unakuwa unajiumiza mwenyewe.
wawili.
Yaani pale unavonunua views sasa unajidanganya mwenyewe, yani kwamba hapa nikiangalia isome views milioni 1, lakini mwenyewe katika akili yako unajua kabisa hapa hamna watu wa ukweli ambao wameview hii nyimbo. Kwa sababu mimi najua babu kazi yake ni kusimulia story, tuna hadithi za zamani, lakini sio kunilogea kuhusu kazi, kwa sababu naye pia angekuwa tajiri. Lakini unaenda kwa babu uloge, alafu unakuta babu mwenyewe haelewi, anakuambia niletee kuku.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Macho TV.
Okay, nisingekuwa hapa bila nguvu ya bi mkubwa, yeye ananipenda na ananiombea kila muda. Dingi alisepa alipona kama vile kodi na mvuluga. Mama akapambana toka niko mdogo mpaka sasa mkubwa. Hiyo kama ni Mgogo Classic hizi wote guys, nawapenda sana guys, nafurahi sana kwa support yenu, kwa ushirikiano wenu. Pia ninashukuru sana washikaji zangu ambao mnanisupport mpaka sasa hivi, na bro wangu mmoja anaitwa Bro Salu au sio Salubiti, ambao umesikia hata kazi zangu yeye ndo anazifanya au sio. Bro ananisupport sana kwa sababu kuna wakati fulani nilikuwa nayumba, lakini ameninyoosha, si ndio? Hadi sasa hivi watu wanaona kabisa kwamba Mgogo amebadilika hata kimziki. Pia kuna wanangu wengi, kuna wakina Big Sheshe, kuna wakina Jeje, kuna wanangu ni kibao. Kuna nikisema niwashukuru hapa, kuna wengine nitashindwa kuwataja atajisikia vibaya, ila nawashukuru sana wanangu ambao wananisupport. Nahitaji support yenu zaidi, tuendelee kuangamiza, au sio?
Umemsahau Moni lakini. Malizia tu, sema sema sema.
Nyimbo moja kwa nyimbo 10 bro. Siwezi nikamwaga mtu, siwezi nikampa mtu brand, nitakuwa na brand. Si unajua? Nitakuwa na brand afu mimi sitaki kumbrand mtu. Moni Centrozone ni Moni Centrozone, Mgogo ni Mgogo. Yaani Moni Centrozone unavyomzungumzia kwangu, da. Hujui tu, usione na tabasamu ila hujui tu. There is something itakuja kutokea endapo nikija kukutana na Moni Centrozone live, na hisi utaamini kuna kitu gani ambacho kipo ndani yangu mimi na yeye.